So leo nataka tujue kuhusu Mluhya. Leo tujue tujifunze Mluhya ni nani. Mluhya ni mtu ambaye anapenda sana kuku ingoho. Lakini hata sio kuku tu. Mluhya ni mtu ambaye anapenda ugali sana. Ugali Mluhya anapenda sana. Actually food ya Mluhya ni ugali tu. Ugali, ugali, ugali. Mluhya ukimpikia mchele hiyo hajashiba. We kama hii mtu kama Masheti. We imagine Masheti ukiwa umempikia ati nini? Ati mchele. Huyo mtu ukimpikia mchele ni kama kumpikia maji tu, kumchemshia maji umwambie kunywa hiyo maji. So Mluhya ni mtu ambaye anapenda ugali. And actually Kenyans, serikali ya Kenya ni kama inataka kufukuza Mluhya. Na haisemi ati inataka kufukuza Mluhya, lakini ni kutenda inatenda. Unajua Waswahili wanasemaga akufukuzaye kwa bei toka uende. Na hiyo ni kweli. Unajua unaweza enda kutembelea mtu lakini anataka kukufukuza. Zile madhara wanakufanyia unaona kabisa kabisa huyu mtu ananifukuza. So Mluhya anapenda sana ugali. Nayo government of Kenya imepandisha unga, unga saizi imefika 260. Imagine unga tulikuwa tunanunua 100. Sasa unga imefika 260. Si waseme tu wanataka kufukuza Waluhya. Unajua hata mimi nakuwaga Mluhya by the way, ni vile hamjaijua. Mimi nakuwaga Mluhya, ni vile watu wengine wanaonaga kama mimi ni nakuwaga nini? Nakuwaga Mjaluo ama Mkisii. Mimi si Mkisii, mimi si Mjaluo. Mimi nakuwaga Mluhya tukuwa na Masheti. Sasa si wanataka kutufukuza na badala waseme ni tunawafukuza, wanafanya maneno. Wanafanya matendo. I'm sorry, matendo, hata nimekasirika sana. Imagine wanasema ati uga ni 260. Unaenda kwa duka uga kupeana 100, unaambiwa unataka nini? Unasema uga. Unaambiwa hii hata itoshi kale kadogo. Juu kale kadogo ni 130 na wewe umeleta 100. Na ile kubwa ndio tulikuwa tunanunua 100, you can imagine. Acha hata nikalilia na huko.